Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana.
Dar es Salaam ni jiji, Tanga ni jiji, Arusha ni jiji, Mwanza ni jiji, Mbeya ni jiji. Nikaambiwa Dodoma ni nini? Nikaambiwa ni manispaa. Nikasema hili haliwezekani. Kwa hiyo kuanzia leo, kwa mamlaka mlionipa wa Tanzania, Dodoma ni jiji. Dodoma linakuwa jiji. Kwa hiyo maandalizi yote ya kisheria lazima sasa yaanze kutumika. Na huyu mkurugenzi aliyekuwa wa manispaa hapa hapa leo tarehe 26 mwezi wa 4 2018 anakuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Dodoma oye! Dodoma oye! Na hili litakuwa jiji la peke yake kwa sababu liko katikati ya Tanzania. Ili miradi mbalimbali tunayoiomba na ile nitakayoiomba leo kwa rais wa African Development Bank ajue miradi hii haiendi kwenye manispaa, inaenda kwenye jiji la Dodoma. Ili mambo mazuri yanayotakiwa kupatikana kwenye jiji yaweze kupatikana Dodoma, kwa sababu Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi. Dodoma oye! Dodoma oye! Au nimefanya vibaya? Kwa hiyo ninawapongeza wananchi, lakini nawapongeza pia wananchi wa Dodoma kwa mshikamano wenu na upendo mkubwa mnaoutoa kwa wananchi, hasa wageni wanaokuja hapa. Nilikuwa naambiwa na spika wa Bunge la Afrika Mashariki ambao kwa mara ya kwanza wamefanyia vikao vyao hapa Dodoma, wanasema hawajawahi kuona watu wakarimu kama wa Dodoma. Kwa hiyo nawapongeza ndugu zangu wana Dodoma na nawapongeza kwa dhati kabisa kwamba haya yote mnayastahili. Uamuzi ulifanywa na Baba wa Taifa na chama chetu cha Mapinduzi mwaka 73, ni lazima ndoto zake zikamilike. Napenda kuwahakikishia wana Dodoma na Watanzania kwa ujumla, serikali ninayoiongoza pamoja na serikali ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Shein, tuko imara. Muungano huu kama tulivyosema tutautunza, lakini napenda kuchukua nafasi kuyapongeza sana majeshi yetu, yanafanya kazi nzuri, lakini niwapongeze pia maonyesho mazuri yaliyoonyeshwa hapa ya vijana wetu wa halaiki. Kweli wametufundisha mambo mengi. Hongereni sana pamoja na walimu waliowafundisha. Ninyi mnaijua historia vizuri ya muungano wetu. Ninyi mnajua tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Hongereni sana. Tumefurahi maonyesho yote ya majeshi yetu yote. Kwa watu ambao hatujawahi kufungwa au kupelekwa magerezani, wale wenzetu waliozoea kwenda magerezani wanajua hii siri ya magereza. Lakini kwa wengi tulioona hapa tumejifunza mengi. Kumbe hata wafungwa saa nyingine huwa wanagoma kufanya kazi. Kwa hiyo kwetu sisi leo ni elimu ya kutosha, na nataka niwahakikishie Watanzania tuendelee kusimama kwa pamoja kwa ajili ya kulijenga taifa.